Mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Karibu na endelea kufuatilia vipindi vyetu kama kawaida yangu kwenye kipindi chako pendwa kabisa, kuyafahamu maisha halisi ya wanadiaspora wanaoishi Marekani, maisha yako vipi, hali na mazingira ya US yako vipi na mambo kama hayo. Endelea kutufuatilia. Kama bado hujasubscribe channel yetu ya Didas TV, unapitwa na mengi. Subscribe hapo, bonyeza hiyo notification ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu na vipindi vyetu ambavyo tunaendelea kuvileta kwa ajili yako na mambo kama hayo. Kila familia ina wazee. Pia tunaelewa maisha ya wazee wetu ambao walikuwa wanaishi Afrika na hapa iko vipi. Utajiuliza swali, je, wazee Marekani wanaishije? Wazee Marekani wako na hali gani? Je, wana furaha, wana amani? Tunakumbuka kwamba nyumbani kwetu Afrika, mzee kama kawaida yake akiamka asubuhi anachukua karedio anaenda chini ya mti ambao mti huo upo kwenye uwanja wake wa nyumbani, anasikia taarifa ya habari. Je, huku maisha ya wazee yako vipi? Kaa sambamba na sisi uyafahamu maisha ya wazee. Je, wazee wetu wakifika Marekani wana furaha? Je, ni muhimu mzee kuja Marekani au wale wazee ambao walikuwa wanakataa kuja Marekani na kuchukuliwa tofauti, labda mambo ya kichawi hivyo na kuchukiwa kabisa na watoto wao, je, walikuwa wapo sahihi ama vipi? Yes, endelea kutufuatilia na wakati, karibu sana.
Ya, asante sana Wanadidase kwa kunikaribisha kwa mara nyingine. Inapendeza sana kabisa tunapokuwa tunakutana kuongelea masuala mbalimbali pale panapojitokeza swala ambalo labda watu wanaliongelea ongelea tunapokutana kwenye makundi.
Yeah.
Sasa inakuwa ni vizuri sana panapokuwa na hoja, sisi kama vile wanaharakati kama kila siku tunavyojiita, lazima tunachukua hizo mada na kuziongelea ili sasa kuhabarishana sisi kwa sisi kupitia mitandao ya kijamii. Na hili swala hili ni swala ambalo lilichukua siku nyingi tukitafakari gisi gani tunajitahidi ili tuje tuliongelee na kulingana na mitazamo yetu, kwa sababu tunapokuwa tunasema sisi kama wanaharakati hatusemei labda watu wengine, tunasema sisi kwa maoni yetu, na kama labda ule mfuatiliaji na mtazamaji anaweza akayachukua kwa mtazamo wake, na yeye aidha na yeye anaweza kuwa anatoa mawazo yake.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sasa hii mada hii nitakwenda kuiambatanisha na hilo swala ambalo umelizungumzia hapo.
Ndio. Ndio.
Sisi wahamiaji ambao tunatoka kule nchi za Kiafrika, mara nyingi sana tunakuja na familia zetu huku.
Ndio.
Ndani ya familia ambamo tuna watu wa aina mbalimbali, vijana wa kike, wa kiume, akina mama, akina baba, vile vile na wale wazee.
Ndio.
Sasa hilo swala la kufika ndani ya hizi nchi na kulingana na tamaduni zetu gisi tunavyoishi inakuja kuonekana hapa Marekani sasa, aidha nchi za kizungu kunakuwa na utofauti sana kwa yale malezi na gisi tunavyokuwa tunaishi sisi, na baada ya kufika hapa tunakuja kugundua baadhi ya familia nyingi zinapata shida.
Ndio. Yeah. Yeah.
Yaani watu tunakuja huko na furaha kabisa na wazee wetu, lakini inafikia zingine familia kunaanza kuwa sasa na kama vile ile mkokoteni sasa, watu wanaanza kukokotana, mie huko Marekani ni kama vile nirudi mnirudishe.
Ndio. No, yeah, nimekuja kufanya nini?
Lakini tujue hii nchi unaweza ukaingia kama vile tulivyokuja kama wakimbizi, lakini hata kutoka kuna sheria yake.
Yeah. Kweli.
Hauwezi ukajiamulia tu eti niko na tiketi alafu nirudie tu. Ili urudie kuna utaratibu wake.
Kuna sheria, utaratibu. Yeah.
Sasa hilo lazima watu wote walifahamu. Nini hapa nataka nikusema?
Ndio.
Baada ya kufika katika hizi nchi, mimi kama mimi nakuja kuona kuna changamoto kubwa sana kwa hawa wazazi wetu ambao tunakuja nao wenye miaka ilishaendelea zaidi. Kwa sababu walio wengi sisi vijana kama hapa Marekani tulipo, sisi wote tunaenda makazini, kijana wa kike wa kiume.
Wale wa kusoma wanaendelea na kusoma watoto. Sasa kuna baki, yani inafikia baadhi ya familia, yani kama umekuja na mzee mmoja, mfano kama ni wa kike au ni wa kiume, utakuta kama ni tate, anabaki yeye mwenyewe ndani ya nyumba, kitu ambacho kwa asili yetu ya kuishi mzee yule anapata shida sana, anaanza kupata hata msongo wa mawazo, kuona hivi hapa nimekuja kufanya nini.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio. Anapata shida ya. Okay.
Kuna wengine wanaweza wakasema mbona mzee, mbona mwimba mko TV unakula kila mara, lakini kwake yeye ile TV kwake si kitu, aidha chakula si kitu.
Mm. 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 Ndio. Ndio.
Kitu kwake ni ile kuona wajukuu wangu wako pale.
Wajukuu wako hapo.
Ndio maana unaona wengine kama watoto wako shuleni, watakaporudi ndio mzee anaona sasa ile afueni, sasa anaanza sasa kuongea na watu, kwa sababu TV hautauliza swali Hata ile watoto kuwatiatia fujo kidogo pale, kisaikolojia inaendelea kuwajenga wale wazee wetu.
Yeah. Mhm. Mhm. Hapana. Yeah. Mm. Ndio. Wale wazee wetu.
Unaweza ukazani labda ule mzee anatobokea watoto, labda vile wanamsumbua, lakini asipokuwepo huyo mtoto tena mzee kwake anapata shida, anaanza kukumbuka hivi fulani angekuwa hapa.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo wanabaki walio wengi sana na upweke ndani ya manyumba, na inawaletea kabisa shida, kwa sababu kubaki ndani ya nyumba kama ulivyotanguliza kwenye utangulizi wako, Afrika hapa hivi tunahakikisha kuna wazee ambao tunawaona wazee kwa sababu kwa miaka tu, lakini hao wazee ndio walikuwa wanalima kule Afrika.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio. Naenda shambani hivyo ya.
Kwa hii miaka ambayo tunawaona nayo hapa, walikuwa wakilima, wanafanya kazi zao kabisa za kubangaiza za huko na huko, lakini kufika hapa sasa kuna sheria za nchi, kuna sheria za kampuni zingine, hawawezi wakakuchukua kulingana na miaka yako.
Ndio, ndio. Mhm.
Afrika kule, mfano Tanzania tulikotoka kule kambini, hivi kuna mtu atakukataza ushakuwa na miaka 60 asema usitumike kazi, kwa sababu ile kazi ni ya kwako mwenyewe.
Hapana. Ndio, unajitafutia
Sasa huku kwenye makampuni wanaangalia hii kazi kwanza haiombi watu wenye miaka
kama.
kama na huyu mzee, na labda unaweza ukapata shida mule ukaanguka ukapatwa na mauti mule, basi kampuni inapata na shida.
Mhm. Mhm.
Sasa mimi nataka kusema hivi
Ndio.
hapa, nitaka nigusie kuhusiana na swala lile la sisi ambao tunakuja na baadhi ya wazee huko.
Ya wazee hivi, yeah.
Sasa kwa sababu tulishakuwa wengi huko, kuna taarifa ambazo zinatoka hapa zinafikia wale ambao wako kule Afrika, aseme huku ukija huko mzee,
Mhm. Okay. Hauna lako.
tujue maana wewe kuja huko. Kwa hiyo wamoja wanayapokea, wengine wanaona kusadiki kwa Toma ni kujionea mwenyewe.
Ndio. Nikujionea. Mhm.
Sasa kama ni huo uzee, twende huko tupambane kwanza. Na hapa nitaka nigusie na kukazia zaidi sana, tusiwachukulie wale wazee mfano kama alivyosema wana Didas hapa.
Ndio.
Mfano mzee anasema mimi sawa, najua hiyo ni kule imetubandika kwenye masuala ya kwenda huko nchi ya tatu, lakini mimi kama mzee mimi nasema hivi sitokwenda.
Na mimi nitabaki. Ndio.
Sasa kuna wanao wachukulia wale wazee kama vile wanachanganyikiwa, mzee umelogwa, unakosa kwenda Sweden, Kanada, Uingereza, Marekani,
Kweli kabisa. Umeogwa ama vipi? Ehe. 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 Mhm.
nchi ambayo hata wale wasanii wakubwa wale ambao wako kule Kinshasa kina Werrason wanatamani waje. Kuna watu ambao wanauza majumba huko, mashamba ili waje Marekani. Sasa wewe unakuja kupewa kama vile zawadi tu, alafu nakataa.
Mhm.
Wengine wanachukulia labda huyo mzee kuna vitu ambavyo alimeza, sasa huu ulozi wake
Eh, yaani hataki kwenda huko.
hataki kwenda huko, labda vitaonekana kwenye vipimo.
Yeah.
Hapana, tusiwaone hao wazee kama vile wanachanganyikiwa.
Yeah.
Kwa sisi ambao tuko huku tayari tunaona maisha kabisa ya watu ambao wanakuja kwa miaka ya kusogea sana, ni kama vile ni wengine utesaji tu ambao wanaendelea kuteseka nao. Kwa hiyo pendekezo yangu na mchango wangu sasa kwa zile familia ambazo labda, kwa sababu pamoja kwamba hii government ya Trump bado ngali na kama vile inazimisha huu mchakato, lakini ni mchakato endelevu kwa sababu ni mambo ambayo yanapitikana kwenye ile ina maana sheria zao
Mhm. Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Tuseme ndio utaratibu wao wa kila siku.
wanahitaji watu kwa sababu wanasema kampuni zao zinatumika na kampuni zinahitaji watu.
Ndio. Ndio, ndio.
Sasa inapotokea mfano kuna familia ambamo labda mko katika huo mchakato na kuna wazee wa miaka mfano 60, 65, 70 na kuendelea huko, ambao wewe mwenyewe tu unaona huyu hata ende Marekani huyu hatatumika kazi, Ataikalia tu ndani ya nyumba, labda kupewa hii misaada midogo midogo na serikali.
Mhm. Mhm.
Lakini labda kwake huyo mzee anasema mimi sitokwenda. Msimshangae huyo mzee.
Mhm.
Ila cha muhimu tu ambacho cha kujua, labda sasa umwambie mzee ni mfano, kwa sababu kuna wengine wazee labda kutoka kwake kwenye ile kesi labda inaweza ikaasirisha kesi yenu.
Ikasirisha kesi yangu
Hapo mnaweza mkamwambia mzee, hapana mzee, unaona 1 2 3, wewe hapo ukisema sema usiende, kesi yetu itaingia matatizo. Kwa hiyo msaada wote ni wewe kwanza ukubali uende.
kwenda.
Lakini kama ni ile kesi ambayo unaona hata mzee akisema seme mimi sitokwenda, na kama haiwezi ikasirisha kesi yenu, acheni huyo mzee abaki, ila tu mumuulize utakapobaki utabaki na nani na utaishije. Kama tulikuwa kambini, je, utaendelea kuishi kambini?
Mhm.
Aidha sasa utarudi nchini kule kwao. Na yule ambaye anakuja ili asiasirishe kesi yenu, lakini yeye nia yake ilikuwa yeye asije, naweza nikachangia kama vile mchango mimi, aidha mawazo,
Mhm.
ni kumbembeleza huyo mzee kwanza haja. Kishafika huku, jitahidini katika ule mwaka wa kwanza atafute vitambulisho. Akipata green card ya sheria Marekani, ukishapata green card, baada ya hapo unaweza kuapply ile ambayo wanaita travel documents.
Arudi. Yeah. Mhm.
Ile passport sasa yenyewe inaweza ukataka sasa labda uende nchi fulani ya Afrika, na kwa sheria ya Marekani wanasema green card hauwezi ukaishi zaidi ya miezi 6 huko nje ya Marekani.
Njama. Yeah.
Ukikaa zaidi ya hiyo miezi 6 na kama hujaripotia kwenye immigration ya Marekani katika ile nchi husika, mfano huko Burundi au Tanzania, unaweza ukapata matatizo na ukapoteza ile sifa ya wewe tena kuingia katika nchi ya Marekani.
Ndio.
Kwa hiyo mzee anaweza kafanya hivyo, mfano unakuja huku na watoto wote wanafika vizuri na wewe, basi unatafuta kitambulisho hicho, unarudi Afrika, unakwenda na hautorudi. Hapa kuna wazee tunasikia wanarudi kama kawaida, na mifano tunayo hivyo hivyo, pamoja mengine majina hatutaki kuyasema.
Mhm.
Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa labda moja ya wazo ambayo nilikuwa na, kwa sababu ukisema tu mzee labda amechanganyikiwa utakuwa unamsumbua. Mimi rafiki yangu, huyu rafiki yangu Imani ambaye babake mkwe ambaye ndio tutakwenda kumzika hapa, mzee Livingstone, baba yake alikuwa kwenye mchakato, mzee Menge alikuwa katika mchakato kwenye mambo mbalimbali kabisa, alipita pita kabisa, lakini mwishoni mwishoni kama ilikuwa vipimo mimi sijui nini, mzee aligeuka alisema mimi sitokwenda, sitokwenda.
Ndio. Yeah. Mhm. Nakakataa kuja. Eti sitakwenda. Yeah.
Lakini kukataa kwake kumeasirisha kesi ya mke wake, kwa sababu kwa umri ule alio nao,
Mhm.
ina maana itachukua tena hatua ili ule mke abaki na kesi yake ile aje huko. Sasa kama asingetaka kuwasilisha ile kesi, labda angekuja kwanza, alafu atumie hii njia ambayo sisi tumesema, aseme anatafuta kitambulisho alafu anarudi, basi mke yeye abaki, kwa sababu mke yeye anataka.
Mhm. Arudie kwanza.
Lakini kama sasa mzee yeye mwenyewe hata awe wa miaka 80 lakini nia yake yeye ni kwenda Marekani, tusimzuie huyo mzee, kwa sababu kuna wengine wanasema babu, hiyo miaka tena Marekani utafanya nini?
Akiwa anataka kwenda. Mhm. Yeah. Mm. Ndio.
Acha.
Ndio.
Lakini sasa mzee nia yake ni mimi nitaenda, mwacheni mzee aje Marekani, ye mwenyewe atakuja kujifunza sasa, aone je ni uzuri gani ambao ameuona kwa umri alio nao kuishi Marekani, kwa sababu yawezekana kweli hatotumika, atashinda ndani ya nyumba ule wa misaada udogo udogo ambao labda njoo atapewa na serikali na mambo mengineyo.
Yeah, okay. Mhm.
Niseme tu mtu awe uhuru wa kujiamulia yeye mwenyewe kuhusiana na haya maswala haya, kwa sababu kweli wazee, kuna zimwa familia ukifika unamwonea huruma huyo mzee, aiza hao wazee, naona anabaki mwenyewe hivi, hata akipata shida hapo, ukijitokeza kitu munyumba, huyu mzee atafanya nini?
Mhm.
Unaona kabisa kunakuja taabu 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 sana.
Ndio, kwa upande wangu nina Na hoja mbili au tatu kuhusiana na mazingira ya hapa.
Mm. Ndio.
Kutokana na ulichokisema cha umri, kuna umri fulani ambao mzee akija huku ni shida tupu, yaani anakuja kuingia kwenye shida shida kutokana na mazingira ya hapa.
Mm. Mm. Mm.
Cha kwanza, upweke unawaathiri sana wazee wetu kutokana na si wote tunaelewa tulikuwa tunaishije kule nyumbani.
Mm. Mm.
Ya, ni wazee ambao wanahitaji muda wote aone watu hivyo na hivyo, lakini kutokana na mazingira, asubuhi watoto wanaenda shule, wengine wanaenda makazini, hivyo mambo kama mzee inabidi abaki peke yake, kwa sababu wewe mzee haufanyi kazi.
Ndio.
Hiyo ni kidogo ni changamoto kubwa ambayo inawaathiri sana, na kwa yule ambaye anasema mimi sitokwenda huko, bora angebaki kuliko yeye kuja kupitia hizo hali ambazo zinaweza zikamsababisha tena wa labda kuzoofika zaidi na mambo kama hayo.
Mm.
Hicho ni cha kwanza. Cha pili ni tabia ya tuseme, kuna familia ina vijana, ina mabinti wamekuja na mzee wao, tuseme ndo mzazi wao.
Mm. Mm.
Labda umri umeenda, lakini wale vijana bado tu vijana vijana wadogo wamekuja, kwa sababu tunaelewa zoea watu wanavyokuja huku, na kuna watu wanakuja wawili watatu, mama kabaki hivyo, yani mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Wakija huku kuna mabadiliko fulani kwa vijana, yani kitabia ya kuna vijana wengi akiwa anaenda kazini alafu mzee ndo anamtegemea kila kitu afanye yeye, kuna hata upungufu wa nidhamu, heshima ya kijana akijiona, ah, mimi ndo nafanya kila kitu, nalipa rent, nanunua chakula, nafanya nini, na yule ni mzazi wake, kuna kidogo kidogo kaheshima kanakuwa kamepungua.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Hata mzee anaweza akaona kosa akajitahidi kuongea kama mzazi, lakini utakuta kijana anapanda hivi, hapana, hivi na hivi, yani inakuwa kutokuelewana.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu gani?
Ndio.
Anajikuta mimi ndo nafanya kila kitu, wewe mzee kaa hapo, mimi ndo nakulea na mambo kama hayo.
Mm.
Hiyo nayo inawapa tatizo kubwa sana, kwa sababu wazazi furaha yao ni kwamba waheshimike, haijalisha na umri gani, lakini hiyo nayo naona kwamba ni changamoto sana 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 kwa wazee wetu ambao wanapitia mazingira kama haya, mazingira na maisha ya Marekani.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Sasa labda ni namna gani sasa vijana kuendelea kujitambua na kushika nafasi yao kwamba mimi ni kijana, mimi ni mtoto na mzazi wangu natakiwa niishi naye kwa mazingira fulani, ili huyu mzee asijione mnyonge, asijione labda akatengwa. Tuangalie namna vijana angalie namna ya kuishi na wazee wao.
Mm.
Kama ni heshima, heshima iendelee, yule ni mzazi wako, na pia kujaribu kutengeneza mazingira yule mzee asiwe anapitia mawazo ya upweke na mambo kama hayo ya, kwa sababu kuna madada wengine hapo hapo kwenye tabia, yeye akishafika nyumbani ni kukaa chumbani, hana muda hata wa kukaa na mzee wake pale, watanie, wacheke, waongee.
Mm. Mm. Mm.
Yaani akitoka kazini ama shuleni chumbani, akienda pika msosi chumbani. Yaani wazee wanapitia changamoto sana ya upweke ya, na hiyo ni tatizo kubwa sana.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kama inatokea mzee kwamba "Sasa mimi sitoenda huko," na labda hajaasiri chochote kile kwenye familia ama kwenye fomu labda, basi apewe nafasi asikilizwe, kwa sababu maisha yao kule wazee wetu yanawafanya waishi sana umri mwingi, na pia yanawafanya wawe na furaha, kwa sababu ndio hivyo ulivyogusia, atalima, atatembea tembea, kufanya mazoezi.
Mm. Mm.
Huko wengine wazee mpaka wanalalamika miguu kutokana watembei, akienda kutoka ndani ni kwenda kwa appointment hospital, yani kutoka ndani labda hivyo twende kanisani, lakini muda mwingi amekaa ndani, miguu inavimba hii na mambo kama hayo.
Watembea. Mm.
Kwa hiyo wazee wanapitia changamoto nyingi, na hiyo ni sababu kubwa ya familia kuwa naangalia namna ya kufanya kwa ajili ya kuwalinda hao wazee, ya kuwalinda hao wazee kuepukana na yote mazingira.
Mm.
Ila kuja huku ni kitu kizuri Ya mzee akija huku ni kitu, kwa sababu huku inapunguza maisha kidogo, gharama ya kimaisha.
Mm. Punguza gharama ile
Kwa sababu gani?
gharama kwako za kwako.
Hamna hata kwake pia, kwa sababu kule nyumbani ili upate chakula
Ile ya kutumatuma. Ah, la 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 la.
inatakiwa ulime, uende upambane, lakini angalau huku chakula kipo muda wote.
Wewe ushakuwa huku, mtoto huko huko sasa baba akiwa kula atakosa chakula.
Ya usha. Oh, yani baba yuko utamgharamikia.
Ah.
Okay. Kwa hiyo ni muhimu sana. So, nataka nifahamu kutoka kwako. Ni kuna umuhimu gani sasa kwa mzee ameshafika hapa? Ana umuhimu gani kwa familia au ana umuhimu gani kwa jamii na ana umuhimu gani kwa nchi?
Okay.
Yeah.
Asante sana. Kwanza kabla sijajibu hilo swali, niongezee pale kwenye tuliongelea.
Yeah. Yeah.
Uliongelea swala la hao vijana ambao labda baada ya tabia nini ni kujipandisha, yeye ndio anatumika nini.
Tabia kubadilika.
Mimi nitake kuambia vijana ambao wanatufuatilia hivi. Na huwa nashangaa sana tunapokuwa tunaambia vijana njoni tufanye vipindi kama hivi ili tuongee kabisa. Bwana Didace, wale waliotuzaa katika yale mazingira kule Afrika tulikotoka, mzazi ana watoto 10 na wote anawalea, anawavalisha, anawakulisha kwa ile mitikasi yao midogo midogo ambayo wanatafuta huko na huko.
Yeah. Okay.
Walio wengi tumekumalia kambini mule, tunajua maisha kambini jinsi tulivyokuwa tunapokea, lakini mzee anajitahidi, anajipiga huko na huko, angalau mnapata nyama, kabuchungu pale mnakula.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Sasa wale watu wale baada ya kufika hapa, kama vijana hivyo ulivyosema, kuna vijana baadhi ya watovu wa nidhamu baada ya kuanza kutumika sasa, yeye anataka sasa aendeshe maisha ndani ya nyumba yeye kama yeye mzazi.
Ndio. Okay.
Hiyo haiwezi ikatendeka. Kwanza mzazi, hakuna kitendo kibaya ambacho kinaweza kumkasirisha mzazi kama hicho, kwa sababu yeye anajua maisha aliyokulea.
Ndio, akapitia mengi sana magumu.
Sisi hivi sisi hapa tutasema kuna tofauti kati ya akili na elimu.
Ndio.
Sisi ambao tumezaliwa na hawa wa mama zetu hawa, sisi tuna elimu, wao wana akili.
Wana akili. Okay.
Ndio maana wao pamoja na hajui kesho ataenda kukazi ya wapi, lakini mnakula. Sisi hapa sisi sote tuna kazi eh?
Ndio, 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 ndio.
Eh? Sisi yani tuna yani wewe ni kufika tu na kazi unapewa.
Oh, yani ona
Ina maana una uhakika utapata pesa kwa sababu unatumika.
pesa zipo kwa sababu natumika, ndio. Wale walikuwa wafanyi kazi.
Mzee sasa utajipandisha hapo na akili gani kwa sababu kazi unakuta ni kazi za watu.
Ndio.
Sisi wote hapa ni wasaidizi tu hawa wazungu. Na maana wanatuleta hapa kwa sababu tuwatumikie kazi.
Ndio. Ndio.
Hiyo haiwezi katuma wewe ukosee mzazi nidhamu, aseme labda wewe hapana. Na kweli kuna na kwa mabinti na kwa hawa wavulana kuna baadhi kabisa ndani ya nyumba kwa sababu yeye ndo analipa kila kitu.
Umshauri utamwambia nini?
Yaani anavyojibu hata mzazi ni kama vile sasa yeye ndio mume wake. Utovu wa nidhamu tuupunguze kabisa.
Ndio.
Hilo ilikuwa hilo. Sasa uliuliza swali la faida.
Ndio. Ya umuhimu gani?
Unajua tunapokuja na wazee huku sio tu tatizo la miaka, kuna wengine tunakuja na wao ni wadhaifu, ni wagonjwa.
Ndio. Okay.
Na unajua sisi wa Afrika mara nyingi kule Afrika kuna watu ambao wanapata matatizo ya magonjwa yanaishi ndani ya miili kwa ukosefu tu wa matibabu, na unakuta tunapoteza watu baadhi hivyo tu.
Okay.
Ni ugonjwa ambao labda unaweza ukapita kwenye vipimo na ukabainika na ukatunzwa.
Ndio.
Sasa kuna faida ambayo baadhi kabisa ya familia wanakuja na wazee ambao ni wagonjwa, lakini wanapofika huku baada ya kupima kwenye vipimo huko magonjwa yanaonekana na anatibika kweli kweli, anatibika.
Okay.
Na wengine kwa sababu hawa wazungu tatizo lao, na sio tatizo, labda ndio asili yao, anapopima ugonjwa wako kwenye vipimo na kama ugonjwa haukuonekana hapo utasema sema hawa wazungu ni mbuzi kabisa, hawajui kutunza, kwa sababu hawatakutunza isipokuwa tu watakupatishia zile dawa ambazo tunaita, ina maana wao watajadili na zile dalili.
Ndio. Chochote kile. Zile dalili tu.
Mfano wewe kuna tatizo kubwa ambalo linakusumbua alionekana, lakini unasikia goti linakuuma, unasikia shavu linakuuma.
Yeah.
Sasa watakupatishia vidonge vya kutuliza ile shavu vya maumivu, lakini tatizo kubwa linalokusumbua hawatalitoza, kwa sababu sisi tunaamini labda kila kitu mzungu anaweza kukiona.
Anaona.
Kuna magonjwa huku, kwanza ndio magonjwa mengine mengi ya kutoka sisi huko kwetu Afrika hayaonekani hapa, hatujui kama ni magonjwa ya mikono ya watu.
Ndio. Hayajulikani. Yeah, hayaonekani kabisa.
Na sio mikono ya watu tu, kuna hata yale magonjwa ya kitamaduni.
Ndio.
Magonjwa ya kitamaduni nayo huwa hayaonekani kwenye vipimo, labda wale ambao wametuma huo ugonjwa wao tena ndio waje aidha wamjie mmoja kati yenu, fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, huyo mtu anaweza akapona.
Mhm.
Hayawezi akaonekana. Ndio maana unaona leo kuna watu wanakwenda AFRIKA.
Kwenda kutibiwa kule.
Sasa mtu anatoka Marekani anaenda kutafuta uponyaji wapi?
Anaenda tibiwa AFRIKA.
Hivi unaweza ukajiuliza kwa nini? Kwa hiyo
Nyakati hapa matibabu ni mazuri sana.
ndio kila kitu.
Mm.
Kumbe hata na hapa kuna matatizo yao kabisa. Kule kwetu usipoonekana kwenye ugonjwa, usipoonekana kwenye masuala ya kizungu kizungu, labda unaenda kwa kienyeji.
Mm.
Hata wengine wanasema sisi ni vya shetani. Ni shetani kwa nyinyi mnaoamini sana dini, sisi wote ni waaminio, lakini Mungu mwenyewe ametupatishia akili ya kujiongeza, za kuambiwa uchanganye na za kwako.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Ukienda kwenyeji huku zisipoonekana unakimbilia kwenye maombi huko wanakuombea, nao wanakuambia.
Yeah. Maombi. Ndio. Kwa kweli kabisa.
Sasa kuna wale ni wafaidika kweli.
Yeah.
Mzee anakuja huko, mzee alikuwa anasumbuliwa na kitu tumboni, amepita kwenye operation kile kitu, hiyo ni faida kwa mzee.
Mhm.
Faida nyingine kwa sisi kupitia wazee, kuna mabinti ambao wanakuja na watoto, sisi tunaoa, tunazaa watoto ya wazee wale, angalau wanatusaidia.
Ndio. Mhm. Watoto, yeah. Nasaidia kubaki nao, naenda kazini hivyo.
Mfano kama mke wako anatumika, unatumika, anakusaidia kabisa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Na hapo wengine ndio wanapata ile faraja kusema sema hapa nina wazazi wangu.
Ni wazazi wao.
Kwa sababu wengine hapa hivi nafikia ndani ya familia nyingi mke hatumiki.
Mm.
Kwa sababu gani? Watoto tano atawachia nani?
Hakuna.
Ndio maana unaona hata hii ya mama alikuwa Ohio huko, aiza Texas huko, mtu anajitahidi anamhamisha ili angalau tukae pamoja kwa kusaidiana.
Yeah.
Faida sasa kwa nchi ndio umesema.
Ndio.
Hizi nchi hizi zina sheria zake.
Mhm.
Na unapokuja mzee tayari wa miaka ambayo labda kuanzia 60, 65, sijui una mchango gani wowote ule kwenye serikali hii,
Ndio.
mfano ya kutumika kazi.
Mhm.
Ndio maana unaona hata katika kuzee, ina maana katika ule uzee, mimi nikizeeka na amekuja mzee AFRIKA, mimi nimetumika nikazeeka, na mwingine amekuja tu ni mzee hapa anazeeka lakini hakutumika.
Mhm.
Tukipata matatizo mfano hii ya magonjwa nini, kwenda atakavyoshughulikiwa yeye na mimi kutakuwa na utofauti sana.
Magonjwa nini? Yeah.
Mimi kwa sababu anajua nimeingizia serikali pesa, hii tax ambayo wananikula kila wiki, zile ni pesa, wanajua huu ni mtu wa muhimu.
Mhm.
Na maana yake naweza nikasema hizi ni serikali ambazo ziko na pesa. Kwa wale wazee, ni wazee ndio wanapata ile kidogo kutoka kwa serikali, lakini serikali kama wanapata faida kupitia wao, wao ndio wanajua hiyo faida yao huwa wanaipataje, kwa sababu mara nyingi wanasema utajiri wa kwanza katika huu ulimwengu ni watu.
Hiyo faida wanaipata sehemu gani? Yeah. Yeah. Watu.
Ndio maana unaona baada ya Marekani ya kuona China, India inawasumbua sumbua na wingi wa watu, na hii sasa ndio naona anachukua chukua watu, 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 kwa sababu watu kwanza ndio utajiri wa kwanza, mambo mengine yote yanafuata.
Mhm. Okay.
Na ndio maana hata sisi tunaofanya hizi kazi mfano za kuchunga hao wazee wetu, na kwa sababu hivi hivi unajua kama kuna watu wanafanya kazi za kuchunga wazee wao ndani ya manyumba.
Mhm.
Na hapo kuko siri nyingi sana. Na wale wanaokuja kuambia seme mzee wako unaweza ukamchunga ndani ya nyumba, sio akuletee tu yale mazuri tu, akwambie kwa sababu kila kitu wana Didas kinakuwaka na mazuri yake na mabaya yake.
Na mabaya. Yeah.
Zile pesa wanazipokea kweli, unatumika pesa mwenyewe na unapokea, unachunga mama yako. Tutaendelea kuhoji hili swala kwa wale ambao wanakuja kuhamasisha watu, kwa sababu unajua sisi wa AFRIKA kwa mambo ya pesa mara nyingi huwa tuhoji.
Waga hatupo wazi.
Narudilia tena, yani kama mambo ya LSSS tulikuwa tuhoji, ndio maana watu wengi walipigwa na hizi pesa.
Mm. Okay.
Kupata pesa unachunga baba yako mama yako sio mbaya, lakini wale wanaokuja kutunganisha na hizo shirika watuambie sasa kuna matatizo gani, kwa sababu kila kitu kinakuwa na mazuri yake na matatizo yake. Mimi swala la kuchunga wazee wa nani ndani ya nyumba yako sikuviona Kanada, lakini kazi za kuchunga wazee zipo na tena zipo nyingi sana, lakini wazee wanatiliwa sehemu yani kama huko ma apartment za wazee mnachunga wazee mule, na wao huwa wanashabikia sana kuwatia pale, kwa sababu si unatafutiana nani pesa pale.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa wewe ukiwa unachunga ndani ya nyumba yako Maanake wewe ndio unafaidika sana. Niona ni kama zile, ina maana faida yote inaingia kwako na kwa mzazi wako.
Ndio. Ndio.
Sasa inakuwa shida pale mzee anapopata shida kubwa ya magonjwa huko hospitali, ndio kunapitikana sasa mambo ambayo mengine hatuyajui. Lazima tuwe makini sana, na tunapokuwa tunaletewa masuala kama nayo tuanze kuhoji kwanza, kwa sababu pesa hazina mwisho wake.
Zina mwisho.
Kwa hiyo kwa ufupi tu wazee tuje, lakini ule mwenye nafsi yake yeye inamwambia aseme mimi sioni umuhimu wa kwenda huko, tusimshangae, tumuache maamuzi yake kama haiwezi kuasirisha kesi yetu.
Yes.
Sasa sisi ambao tunakuja kwa watoto, kama tayari mzee ndio amebaki, ndio sasa tuangalie ni ataishije. Kama uko na ndugu zako AFRIKA, Uvira pale, Mboko pale, basi na utamuuliza yeye, sasa wewe unataka kuishi wapi? Utaendelea sasa, umekataa kuja huku na sisi tumesha kuja huku, utabaki tu mkambi ya Nyarugusu? Kwa sababu najua umuhimu wa watu kukaa mkambi ni kutafuta labda njia ya kuja huku.
Yeah, ndio kuja.
Hivi hivi unajua kama vikifungwa pale kambi kutakaa tena watu?
Hamna.
Hapana. Sasa kama wewe umekataa kuja huko mzazi, kwa sasa kwa nini uendelee kukaa mkambi? Nenda basi Kongo. Sasa Kongo nako atasema hey, vita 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 vita. Lakini Kongo hakuna vita fasi yote. Mimi labda kwa ufupi njoo hivi.
Yeah, ndio. Yeah, ndio. Cha kuongezea hapo kwenye faida, pia kuna faida kwa jamii, kwa sababu hichi ni kitu ambacho kiko wazi kutokana na mazingira, mabadiliko ya vijana wanapitia changamoto nyingi sana za kitamaduni, kwa sababu asilimia kubwa wengine walizaliwa makambini hivyo hawajui asili ni nini kuhusiana kwa zile kabila tofauti tofauti.
Ndio.
Ya uwaga tunafanyeje tuki mambo ya kuoa, mambo ya nini, lakini wazee pia wakiwepo hapa wanatusaidia kujua vitu ambavyo asili inataka nini, asili inaongea nini.
Yes.
Kwa hiyo hiyo nayo ni faida kubwa sana kwa kijamii zaidi, ambayo ukiwa na mzee ambaye anajua mambo kama hayo atawanyoshea njia, na hiyo itawasaidia kufanya kitu ambacho kinaendana na asili na tamaduni zenu kama jamii husika.
Ndio. Ndio.
Yes, watazamaji wa Didas TV, asante kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu ambacho leo tuligusia umuhimu wa wazee kuishi Marekani, maisha yao yako vipi na nini wanachokipitia kutokana na mazingira ya Marekani, utofauti wa nyumbani na hapa. Nadhani umetufuata mwanzo mpaka mwisho. Yes, labda una cha kuongezea?
Mwishoni tu mimi sitaongezea tu, ni sisi tumesema kama sisi, haya yalikuwa ni maoni yetu.
Yeah.
Sasa na wewe labda hapo kwenye comment hapo unaweza ukaandika tu na wewe nini ambacho unafikiria, kwa sababu kwa kusoma zile comment tunaweza tukajiongeza zaidi na kufanya vipindi endelevu, kwa sababu hivi vipindi hivi tunataka vianze kuwa endelevu.
Weka comment hapo.
Panapojitokeza na swala, ndio maana tunasema sisi ni wanaharakati. Tunapokuwa hata hapo kwenye msiba kuna mada nyingi tu ambazo tunasikia, na zile zote mada yani sisi tuna note, yani sisi wanaharakati tunapofika nafasi tuna note mada nzuri, lazima tuiongelee. Na vijana hapa Buffalo tuko wengi sana, tunapokuwa tunafanya vipindi kama hivi tunawalika njooni.
Tunawaalika.
Hivi hapo mbele tunaandaa kipindi kizuri sana kabisa cha kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Hiki kipindi tutaanza kukiongelea mara kwa kuwekeza. Sisi tuko hapa, hapa ni ugenini tu. Tuzae watoto hapa, tufanye nini? Ugenini ni ugenini. Siku na saa mtu anarudi kwao, kwa sababu hatujui mbeleni huko kuna nini. Kabila yetu kuna mtoto anaitwa Bilombele. Na maana Bilombele, na maana vyenye viko mbele huko hatujui. Kwa hiyo lazima tusijisahau kabisa. Wale kujenga Tanzania hakuna shida, lakini kwanza nyumbani. Hicho ni kipindi ambacho tunakiandaa na tunataka vijana muje tujadili, yani iwe kama debate hivi, huyu anaongea. Yani ukiniuliza sasa wewe unahamasisha hamasisha tu vijana, wewe ushafanya nini? Sawa tu wewe uniulize hiyo. Kwa hiyo kwa ufupi tu ndio nimalizie hapo.
Yeah.
Nafurahi sana kwa kutenga muda wako kwa kutufuatilia Didas.
Asante sana, asante mtazamaji, mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Haya ndo maisha ya diaspora USA. Nini unachokihitaji kesho tukizungumzia kuhusiana na maisha ambayo vijana, wazee, familia wanaoyapitia hapa Marekani, ambayo yana utofauti kabisa na yale ambayo umeyazoea kule nyumbani. Niite Das Jona. Bye bye.